Unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka.
Ah, Mwajuma.
Abeka.
Vipi?
Poa.
Naona upo narekebisha hapa mambo ya chakula.
Ndio kaka, ndio nikopo nimeinjika maji hapa sasa hivi nianze kupika.
Na ndio. Ah, mdogo wangu.
Abe kaka.
Unaonaje maisha ya hapa? Maisha mapya.
Kaka, sema la kweli maisha ya kusoma mabaya ni mazuri, maana mwenyekiti ametupokea vizuri, yaani tunaishi kama wanaye.
Kabisa. Huyu mwenyekiti ana roho nzuri sana.
Kweli.
Yaani tunaishi kama watoto wake vile. Hakuna utofauti wowote kabisa.
Kweli kaka.
Ana roho nzuri sana, abarikiwe sana.
Kweli kaka. Yaani ninavyomwangalia mwenyekiti, saa ingine nahisi yani kama tuko na baba vile.
Ndio, ana roho nzuri sana huyu mwenyekiti.
Ndio kaka.
Mm.
Ehe.
Ah, safi, shikamoo.
Habari yenu?
Shikamoo.
Marhaba. Ehe. Vipi?
Safi.
Naona mnarekebisha.
Ndio.
Tupo tuna
Mimi kwenda shambani kidogo kuangalia huko. Walau tupate cha kuishi.
Kweli.
Mnaonaje maisha?
Maisha tu.
Ah, tunashukuru kabisa. Ni vizuri.
Mna furaha. Mkilinganisha na kule vipi?
Ah, kule tumekimbia matatizo ndio.
Haya, ishini vizuri, tuko pamoja, tutafanya shughuli pamoja. Nitawashirikisha na shughuli nyingine za shamba huko. Msihofu, muwe na amani, mtulie, tushawishi watu wale waliokuwa na kataa wale wasisi wakafika mawali wakasema watoke, anyi waseme wabaki kwa sababu wanawapenda. Na nyinyi mwampende kila mtu, mheshimu kila mtu, ndio maisha yenyewe yanavyokwenda.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ah, ndio.
Sawa.
Haya, niko ndani mara moja.
Ah, sawa.
Aya baba.
Chochea chochea hapo usonge ugali.
Sawa kaka.
Mwenyekiti apate kula.
Sawa.
Ah, mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh.
Ah, mama taratibu, unaniumiza.
Taratibu nini? Nywele zenyewe chafu hizi tena zimekaza, sijui hata zimekaza nini.
Umiza.
Mbona ziko hivi?
Si nimeosha jana.
Ha, hujaosha vizuri. Mwanangu Fatuma jamani. Ulivyo mrembo hivi lakini nywele ziko hivi.
Ah, mama, zikoje kwani?
Vumbi, vumbi mpaka linanirukia huku vumbi mwanangu Fatuma jamani.
Ah, mama vumbi gani? Embu, embu. Ah, mama mnata vumbi.
Linanirukia huku Fatuma mwanangu. Yaani ulivyo mrembo hivi lakini kichwa kiko hivi Fatuma jamani.
Mi jana nimeosha. Nimeosha mama.
Hapana.
Sasa mama, unasuka ngapi?
Wewe subiri. Nitakacho kusuka ndio hicho hicho.
Kama hizo zako?
Ah, nitakubadilishia.
Ah, mama.
Mimi nataka kama zako.
Ah, acha tu mwanangu, nitakusuka tu vizuri utapendeza.
Ndio hivyo mama Siwatu, nimeanza kukatakata miti kule. Si unajua tena wakati wa vuli unafika, mvua ikianza kunyesha tu basi tupandikize mazao kule.
Najua limewaka.
Kwa hivyo kwa sababu kama sasa hivi ukikata miti sasa hivi ukifyeka fyeka mle majani yanawahi sana kukauka. Na akikauka majani basi inakuwa ni rahisi kwetu sisi, itakaponyesha tu mvua basi tunaweka na mimea.
Ah, mwili unatetemeka.
Ah, ni kweli.
Sasa hivi habari gani?
Safi.
Masiwatu. Mama Siwatu. Hivi ni kitu gani ambacho mnakifanya? Salma amesalimia kwa upendo tu, mlipaswa mmuitikie, lakini sio kumfanyia hicho ambacho mnamfanyia. Alafu sisi ni wageni huku. Hivi nadhani hao wenyeji wetu wakagundua kwamba sisi tuna matabaka, watatuchukuliaje? Hebu acheni hivyo lakini.
Mwajabu. Ni bora wenyeji wetu wagundue kwamba sisi tuna matabaka, lakini sio kuwa pamoja na huyo mchawi hapo.
Anachosema Juma yuko sawa. Unajua Mwajabu, wewe umekuwa kama kipofu. Kila wakati Salma anaposema unajidai kwamba unamtetea, mnajitirisha huruma.
Hivi nyie mna nini lakini?
Nani asiyejua Salma ni mchawi?
Kila siku ni Salma, kila siku ni Salma. Ulishamkuta wapi akiwa analoga? Au Juma ulishamkuta wapi?
Mwajabu, tuondoke.
Mimi sijui za mkoje nyie.
Tuondoke zetu.
Toka na huyo mchawi wako huko. Unajitirisha huruma hapo.
Mama Siwatu, hem twenzetu.
Juma, unajua kibuyu kimeshafika hapa kijijini.
Wewe umekiona wapi?
Nimekiona jana Juma, wakati nipo nazunguka zangu huko msituni, mara ghafla nikasikia mlio wa kibuyu. Ile kuangalia chini hivi, nikakiona kinatokea chini. Nikaanza kukimbia, kikanifuata nyuma. Lakini kuna mahali nilifika, nikawa nimeshika na kamba. Ile kujitahidi kuikata ile kamba, lakini ile kamba ilikuwa ni ngumu sana. Lakini wakati napambana na kuhangaika jinsi gani nijitoe pale, jinsi gani nijinasue, mara ghafla nikakiona kibuyu. Lakini ile kibuyu kinafika tu, na mimi nilifanikiwa kuikata ile kamba. Nilikimbia sana Juma, na nilijua maisha yangu ndio yameishia pale. Nilijua nakufa Juma. Nilijua nakufa Juma.
Sijui nifanyaje.
Kwanza nikupe pole kwa hiyo shida ambayo imekukuta hapo jana. Kwa kuwa ulipambana na ukatoka salama, basi ni jambo zuri sana la kumshukuru Mungu. Ila mimi nilijua tu, nilikuwa nasubiria tu muda ufike, kwa sababu tumesafiri na mtu ambaye anahusika na hicho kibuyu, hivyo hakuna chochote ambacho tumekifanya cha muhimu, kwa sababu tumesafiri na Salma ambaye anakimiliki hichi kibuyu. Basi tumesafiri na hicho kibuyu, na ndio maana wewe umekiona jana, kutokana na Salma yupo hapa kijijini. Sasa hichi kibuyu kukiepuka kwake, labda Salma afe, lakini kama Salma hajafa bado anaishi, na hichi kibuyu kitaishi, kitaendelea kuteketeza watu.
Lakini Juma, unajua mimi nawaza kitu kimoja. Je, endapo wanakijiji wa hapa tuliowakuta wakajua kwamba sisi labda ndo tunasababisha yote haya, au tukajua kwamba wanakijiji wao wanakufa ovyo, so watajua sisi ndo tunasababisha yote haya na watatufukuza. Unajua
Unajua Miki, hata mimi napata ukakasi kwa kuwa kibuyu kimeshafika hapa kijijini, kitaanza kuua wanakijiji wa hapa, kwa sababu wao hawajui namna ya kukabiliana nacho, hivyo kitawaua kama kuku. Yani hilo jambo linaumiza sana ndani ya moyo wangu. Yani sijui hata hichi kibuyu, yani sijui dawa yake ni nini.
Juma, mimi na wazo, kwa nini labda tusiwafundisha hao wanakijiji jinsi ya kuganda, ili wanapokuwa kwenye mambo yao kibuyu kikiwatokea waweze kuganda? Unaionaje hiyo?
Hilo jambo siliafiki kabisa. Endapo tutawafundisha namna ya kuganda endapo wanakutana na kibuyu, basi tunaweza kuwa tumejisababishia matatizo sisi wenyewe, kwa sababu wao hawajashuhudia chochote ambacho kibuyu kinafanya. Na tukiwaambia kwamba unakutana na kibuyu sijui kinaua au ukutane nacho ugande hivi, basi wao watazania kwamba katika kijiji chao tumekuja na matatizo, hivyo watatufukuza muda mchache baada ya kuwaambia hilo jambo. Ni heri tukawaacha kwanza, tukaona kwamba kibuyu kitaanza kufanya mauaji. Endapo kitaanza kufanya mauaji na wao wakishuhudia kabisa mauaji yanafanyika, hapo ndipo tuchukue hizo hatua za kuwaelekeza namna ya kuganda endapo wanapokutana na hicho kibuyu ili kisiwazuru. Lakini kwa sasa hivi tuwaache kwanza.
Sawa Juma, nimekuelewa, ila tufanye hivyo.
Masikini roho yangu, hiki ni kibuyu cha ajabu, kimekosa huruma na aibu, hakichagui mtoto wala mkubwa.
Juma, ila usijali, kwa sababu bado hakijaanza mauaji makubwa. Itabidi tupeane moyo, tupambane, tusubiri, tuvumilie, tuone itakuwaje. Huenda mambo yakawa mazuri kwa mbeleni.
Huenda, maana siku zote watu wanasema kwamba hakuna jambo ambalo halina mwisho.
Kweli Juma.
Huenda kitapotea kibuyu basi.
Ibra, jamani Ibra, oh, jamani, jamani Ibra, jamani. Oh, jamani Ibra, jamani.
Roho inauma, wanapoteza maisha, uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini?
Jamani Ibra, ndio umekufa.
Nami nahitaji nuru mpya.
Ibra jamani. Jamani Ibra, jamani Ibra.
Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii?
Ibra.
Ndugu zangu, nimeona niwaite hapa kwa dharura. Mnakujua nyumbani kwangu kule, lakini nimewaita hapa kwa sababu kuna jambo limetokea miongoni mwetu, si la heri, ni baya. Mama Fatuma amekuja kuniambia, kunipa taarifa juu ya kijana wetu Ibra, amemkuta kule chini mtoni kule, hakuelewa ile hali. Aliponiita tukaenda tukakagua. Mimi mwenyewe nimefika, nimemuona Ibra, nimemkagua kila aina. Kifupi, kijana wetu Ibra hatunaye,
Jamani Ibra.
Hatunaye Ibra.
amefariki.
Jamani Ibra, jamani.
Ibra tunaye tena.
Mama, nyamaza.
Hatuna namna nyingine, tulia tu mama, tulia tu.
Ibra mwanangu jamani.
Kwa hiyo
Lakini mwenyekiti, umefanya maamuzi ya kijinga sana. Unapokeaje wageni watujue wametokea wapi? Wewe unaona uko sahihi unalolifanya?
kijana wangu tulia kwanza,
Umeita kikao na wanakijiji uliowachagua wewe, umekuja kufanya nao kikao, si ndio? Mwanzoni uliitisha kikao na wanakijiji wachache, si ndio mwenyekiti? Mkachukua maamuzi yenu tu, mkajichukulia juu juu. Utakiwa uitishe kikao na wanakijiji wote ndio uchukue maamuzi. Maamuzi gani uliofanya mwenyekiti? Ona mauaji yanatokea kwenye kijiji hiki. Unajua tatizo ni nini?
taratibu kijana.
Huwezi kuniambia kitu mwenyekiti. Huwezi kuchukua maamuzi tu wewe mwenyewe kupanga mwenyewe kijijini hapa, si ndio?
Kijana, acha hayo maneno. Acha maneno makali. Huyu ni kumbuka ni mwenyekiti.
Lazima nimwambie ukweli mwenyekiti.
Hapana, mwenyekiti ni mlinzi wa amani. Ha?
Na wewe Amos, hebu kaa chini.
Kijana, maneno gani unaongea hayo?
Baba, acha nimwambie ukweli, huyu mzee amefanya maamuzi sio sahihi.
Koreshi, mbona unapaza sauti? Unamkolomea nani? Koreshi, huyu kumbuka sawa sawa na mzazi wako. Umeelewa eh? Sio lazima umjibishe tu unavyojisikia. Kumbuka tena, huyu ni mwenyekiti wa hapo kijiji. Umeelewa? Kila mtu ana uchungu. Kumbuka wewe sio wewe tu una uchungu. Hao wote wana uchungu. Umeelewa eh?
Wewe kitu gani ambacho uelewi? Mwenyekiti akafanya kitu sio sahihi. Alichokifanya mwenyekiti kinafaa, si ndio? Mauaji yanatokea hapa kijijini.
Ngoja ngoja kijana, ngoja kijana. Tulia kwanza, kaa kwanza chini. Kaa kwanza.
Machozi yangu yatakauka lini?
Kaa kwanza chini.
Nami nahitaji nuru mpya.
Kaa kijana.
Nani wa kurudisha furaha?
Kaa tu. Fresh, kaa tu.
Nani mkombozi wa hii? Ni nani?
Unajua vijana wangu, ni kweli uchungu mkubwa, lakini kifo ni kifo. Mimi nitakufa, wewe utakufa, huyu atakufa, yule atakufa. Hatuja uhakika kwamba wale wageni tulioalika hapa, tuliwapokea ndio wameua. Hakuna huo ushahidi. Sisi tunachojua kwamba ndugu yetu amefariki katika mazingira yale kule porini. Kwa hiyo naomba katika mazingira ya aina yoyote tumsetiri kwanza mwenzetu. Haya mengine yatakuja baadaye. Kama wale watu tuliowapokea kijijini hapa ndio wameua, itajulikana, tutahusisha na vyombo vya dola. Kwa hiyo kijana wangu, kuwa mpole, tushirikiane kwanza kusetiri kwanza mwenzetu, halafu haya mengine tutaendelea kuzungumza tukiwa hapa. Eti ndugu yangu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba tuinuke mara moja, tusipoteze muda.
Kweli kabisa mwenyekiti.
Kijana yuko polini, twende tukamchukue tumsetiri. Basi naomba wote kwa pamoja twende.
Kijana nyenyekea.
Ibra, jamani Ibra, jamani. Jamani Ibra, jamani Ibra mwanangu jamani.
Machozi.
Yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha?
Zimekuwa za shida.
Ni kweli Mwajabu, yaani sasa hivi kuni zenyewe sasa hivi hazikauki, miti haikauki, tunaokota hivi vidogo vidogo.
Yaani kama tulivyoteseka leo tumepata vikuni vidogo vidogo.
Yaani ukipata tu za kuchemshia chai, maji nini basi.
Itakuwa ni sawa kabisa.
Kwa sababu ukiangalia hivi jua sasa hivi linapopiga hivi hata mashamba yenyewe hayalimiki kabisa. Kuna mzee mmoja alinipa kibarua, lakini nikamwambia sasa hivi ni jua kali.
Ah, ndio hivyo, jua ni kali sana hivi.
Mboga mboga lakini kubwa hamna sasa hivi.
Walau hata tumepata hizi ndogo ndogo, maana hizi kubwa zenyewe ni mbichi kama nini.
Ndio hivyo, tusubiri miti ikikauka tutakuja kupata. Ni kweli, bora hata tumepata hizi hapa zitatusaidia. Hizi leo na kesho tukatafuta nyingine tena.
Maana hizi kubwa kubwa ni mbichi.
Hey, wewe mchawi mkubwa. Umeleta kibuyu chako na huku. Mchawi mkubwa kabisa. Yaani umekiita kibuyu chako kije na huku. Unataka utuharibie na kinazidi kuua watu tu.
Jamani, kwani mimi mnanionea? Mimi sijui chochote. Mimi sijafanya chochote.
Angalia macho yake vile. Anaangalia kama hajui kitu kinachoendelea. Wewe unajua kila kitu na hata mauaji yanayoendelea, kama juzi yale mauaji yaliyotokea, wewe unahusika. Umekileta kibuyu chako mpaka na hapa ili kituharibie tufukuzwe, si ndio? Sasa kaa mbali na mdogo wangu. Kwanza sitaki nikuone kabisa ukikaa karibu na mdogo wangu.
Hivi kwa nini mnapenda kumnyima sana raha binti wa watu? Amekosa nini kikubwa jamani? Mjaribuni kumpumzisha binti wa watu. Mnapenda kumuonea sana.
Tukiendelea kumchekea huyu kila siku tunamwambia maneno tu, ataendelea kutuonesha kiburi chake. Huyu ni wa kumuonesha na kumfunza.
Kabisa. Mimi natamani hata nikunyonge ufe au ning'oe macho yako usione kabisa. Naona mtetea, hakuna ambacho unakijua. Anakuweka kwenye mfumo aje na wewe atoe nafsi yako. Huyu ni mchawi mkubwa. Sisi tulikuwa tunaishi kwa amani, tulikuwa tuna furaha, lakini kibuyu ni cha kwako na umekataa kutuambia kabisa wanakijiji wenzako. Utuambie hicho kibuyu kama ni cha nyumbani kwenu ulipewa urithi. Sasa hivi kuna mambo sheria umevunja. Tujue tunafanyaje ili sisi tuweze kuishi tukikimbia hicho kibuyu au tukisambaratishe. Lakini hutaki kusema. Huyu kweli tukiongea naye kwa mdomo ataona tunamchekea. Inabidi kumnyonga na afe kabisa.
Mbona mnakuwa hivyo lakini?
Na wewe unamtetea mchawi.
Uniache huko. Jamani nyie.
Wewe unamtetea pamoja na mchawi. Wewe ni mnyonge. Na unamtetea mchawi.
Yaani unataka kutuharibia na huku unataka unatufanyia uchawi wako, unaua watu tu.
Nataka nimvuruge.
Wewe mtoke. Huyu mjinga amezoea kabisa.
Namuua.
Amezoea. Tuondoke.
Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio.
Kwa nini wakina mjomba Juma wanampiga Da Salma?
Hamna Fatuma. Ni mambo tu binafsi. Ila yuko sawa, hajaumia.
Kwa mambo yao ndo aje mpige Da Salma. Na nyie si ndugu? Si mmetoka kijiji kimoja? Da Salma, pole. Amka twende nyumbani.
Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio.
Acha Da Salma. Tabeba.
Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Tunatoka msituni mimi na Salma kukata kuni. Ghafla akatokea Juma na Ubwa. Wakampiga sana Salma. Wakasema kwamba amehusika na mauaji yaliyotokea juzi. Yaani ulimpiga kweli jamani.
Wamempiga Salma? Wamempiga kisa nini?
Kisa hicho kibuyu, wanasema kwamba ameamua kufanya mauaji hadi huko, ameamua kuleta kibuyu chake.
Hivi hawa ni washenzi kumbe? Hivi hawa wanatuona wajinga eh? Wanatuchukuliaje sisi? Wanatuona hatuna akili, wanataka kutupanda kwenye kichwa eh? Sasa sisi tunatakiwa turudishe mashambulizi kama wenyewe wanavyotaka. Kama wanataka ugomvi, na sisi ndo tutawapa hivyo hivyo majibu yao. Hatutakiwi kuwa wanyonge, na tutaenda kama wanavyotaka. Kama wanaona raha kupiga, na sisi tutawapiga hivyo hivyo. Wanatuchukuliaje? Ameumia Salma.
Aliumia tu wakati ule amepigwa, lakini kwa sasa hivi yuko sawa.
Hawa wanachokitaka watakipata. Wanatuona wapumbavu mno eh? Wanaona hii mili ya kuchezea chezea kupiga piga tu. Sasa na sisi hatutakiwi kuwa wanyonge. Tunatakiwa turudishe mashambulizi kama wenyewe wanavyotaka. Wasituchukulie sisi ni wajinga hivyo.
Ni kweli Jumbe, lakini tunajua Salma alivyokuwa mpole. Haizi kujibu chochote.
Aachane na unyonge. Tena mshauri kabisa. Unyonge tumeacha. Unyonge tulikotoka ndo umeishia huko huko. Hawa wanataka kutupanda vichwa eh? Mpaka huko kwa watu. Ni ujinga gani wewe unafanya? Juma, akili yako inafanya kazi kweli wewe? Yaani ugomvi wako toka tulikotoka nao kule unaleta mpaka huku kwa watu. Una jana umempiga Salma nini?
Kwani wewe haujui kwamba Salma ndio mchawi?
Mchawi mwenyewe.
Salma ndio mchawi, anatusababishia sisi matatizo, anataka tufukuzwe hapa tulipo. Hilo halitawezekana. Hilo sitaruhusu. Kumpiga tutampiga ili aache huo upuzi wake anaofanya. Na wewe sasa hivi kashakunywesha madawa na ndio maana unamtetea. Kashachukua akili zako.
Simtetei. Huo ni ujinga. Wewe unampigaje mtu hujui, huna uhakika nao?
Tutaendelea kumpiga, tutaendelea kumpiga kwa sababu yeye ndio anasababisha matatizo.
Una chuki tu za ovyo ovyo. Juma.
Hebu nipishe bana.
Wa Juma.
Oya, Juma. Unataka kupiga?
Hivi Juma unajua na kumind?
Unataka kupiga?
Unajua kupiga. Unajua na kumind Juma.
Wache, wache, wache. Wache basi wenyewe.
Wache.
Sogea.
Wache, wache. Acheni basi.
Sogea.
Wache, acheni basi. Wache bana nyewe.
Mwache aje. Mwache aje. Njoo.
Wacheni.
Juma, chanzo ya ujinga wako umezidi. Sogea, mzidi ujinga wako.
Juma, kwa nini mnagombana?
Zuu mpuzi huyu. Na maasira yake huko ametoka nao huko sijui wapi huko. Anakuja anampiga eti Salma jana hapo. Tena anaenda kumpiga mtoto wa watu bila sababu.
Huyu jamaa ana mambo ya kike sana huyu. Eti anakuja hapa eti anataka kupiga na mimi, anataka kupiga na mimi, utaniweza? Salma lazima tumpige kwa sababu Salma ndio mchawi anayesababisha matatizo yote hapa kijijini.
Juma, hivi kwa nini unamchukia Salma? Yaani mbali na kupoteza mtoto wake, lakini bado unaendelea kumchukia. Amekukosea nini mtoto wa watu?
Kupoteza mtoto wake? Salma amemuua mwenyewe kwa mikono yake mtoto wake. Amemuua kwa sababu eti awaaminishe nyinyi wenye vichwa vya kuku ya kwamba eti yeye hahusiki na yeye matatizo yanamkuta. Salma ni muuaji tu, anamiliki kibuyu, anaua watu. Mimi lazima nitapambana naye kwa sababu anachukua nafsi za watu. Ni lazima tutampiga tu mpaka aache huo upuzi wake. Anataka kutuharibia na huku. Anataka tuharibie huku tuondoke. Tukishaondoka hapa sisi tutaenda kuishi wapi? Na hali ya kuwa mnajua kabisa tumepokelewa hapa vizuri tu. Tunaishi vizuri tu. Sasa hivi ameanza kufanya mauaji yake. Nadhani tutaishi wapi? Tukifukuzwa hapa tutaenda kuishi wapi?
Juma,
Tutakuwa kama wanyama tu mwituni tunatembea tembea.
Juma unasikitisha sana.
Sasa sikia nikwambie. Hizo chuki zako za kipuuzi kwa Salma zitafanya sisi tuzidi kumpenda Salma na kuwa upande wake.
Endeleeni kumpenda. Sasa hivi mshapwa madawa. Kashawapa madawa akili zenu. Salma sasa hivi kashazishika mkononi, si ndio? Ndio maana mnamtetea mchawi.
Unaona jinga yake? Unaona jinga yake?
Nini kwani nini?
Juma tulia. Tulia Juma.
Sasa sikia wewe mpuuzi. Kusikia tena umempiga Salma. Tutauana wenyewe kwa wenyewe kukirahisishia hiki kibuyu kazi.
Usinyoshe kidole.
Na kunyoshea kidole, na kunyoshea kidole.
Usinyoshe kidole.
Na kunyoshea.
Usinyoshe kidole.
Tulia basi Juma.
Wewe.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini?
Miki. Sasa ndio umefanya nini pale? Badala ya tumchangie tumpige, badala yake unaanza kutuamua. Au na wewe upo upande wao?
Hapana Juma. Unajua sio vizuri na huku ni kijiji cha watu. Tukigombana gombana hivi watu wanaweza kutufikiria vibaya sana na wanaweza wakatufukuza.
Umeniuzi sana. Sijapenda kabisa. Tungemchangia tukampiga, analeta upuuzi pale.
Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani?
Vipi kuhusu ile kazi ya watu?
Kazi.
Ile kazi kule chini kwa ule mzee yule ambayo tulipewa.
Najua nini mdogo? Siku hizi nilikuwa nimechoka mno. Ila tutaifanya tu.
Jumbe, unajua bado hatujamaliza kazi ya watu na tulishapewa hela nusu. Kwa hiyo tunatakiwa tukaimalizie kazi ya watu.
Tumekula lakini tumechoka.
Oh, Salma.
Za kwenu.
Safi.
Safi. Vipi, mnaendeleaje?
Karibu.
Ah, tuko poa.
Safi tu.
Karibu.
Asante.
Umetuonaje ronaje huko?
Nilikuwa napita kule nikaona hapa.
Ah, tupo.
Sawa.
Karibu.
Asante Jumbe. Asante sana kwa kuendelea kunipigania. Nashukuru sana kwa kuendelea kunitetea kwa changamoto hizi ninazokutana nazo hapa kijijini. Lakini Jumbe, kwa sasa naomba usiniendelee tena kunipigania. Nitajipigania mimi mwenyewe kwa sababu unaweka hatarini maisha yako. Kama ni kuniua, waache tu waniue.
Salma, mimi kuacha kutetea wewe labda waniue. Sitaacha kabisa kukutetea wewe. Nishakwambia hapo nyuma. Wewe ni kama dada yangu na mimi ni kama kaka yako.
Lakini unaweka hatarini maisha yako.
Salma, sisi tupo upande wako na hatuwezi kushuhudia kwamba wewe unateseka alafu sisi tupo. Kiukweli hatuwezi kabisa.
Sisi tushakuwa marafiki, tushakuwa kama ndugu. Yote haya hatutakubaliana na lolote likatokea juu yako.
Tayari tushakula hela nusu.
Aha, mmekaa huku mnajadili mipango ya kuua watu na kupigana na watu, huko kibuyu kilikuwa kinawasaidia. Nyinyi ndio mnamtetea mchawi na ameshaua watu wetu wengi sana. Au niwaambie wanakijiji wote kwamba mchawi ni Salma? Na wewe Jumbe, yaani unaenda kupigana na Juma kisa huyu mchawi. Umeshafanywa vibaraka vigaragosi, mnatumikishwa kwa kutumia akili za hicho kibuyu chake. Kinawaambia fanya jambo hili, mnafanya tu, si ndio?
Wewe ubwa, akili zako zinafanya kazi? Mimi kupigana na Juma wewe inakuhusu nini? Au unaona unawashwa? Unawashwa?
Yaani nikae kimya, naona mnalogwa, mnatumwa mje mpigane na watu. Huyo ndo anajifanya mpole ili sisi hatupo, mnapanga mipango yenu, si ndio? Mlikuwa mnafanya naye nini?
Ukiwa unaongea usio na mjadili Salma.
Mchawi huyo, mnaona mnavyomtetea?
Nishakwambia uache kumuita mwenzako mchawi. Unawashwa gani?
Mchawi huyo anaua watu hapa kijijini, mtaondoka naye hapa kijijini na nitawaambia na kijiji wote, maana huyo hapo umeona alivyojifanya mpole.
Acha kunyosha kidole na wewe. Ubwa. Ubwa. Ubwa unaotaka au? Ha?
Msipigane.
Washenzi wote ni washenzi. Nataka muondoke hapa. Muondoke hapa kijijini. Nyinyi wote mnatakiwa muondoke hapa kijijini kwetu.
Mama si watu. Hawa wote unaowaona hawa wote hawa wanamtetea huyu mchawi Salma.
Sasa wewe Juma, unakausha sauti yako ya nini? Kwa ajili ya huyo Mdoe na Jumbe. Wewe hujui kama washanyesha dawa. Salima ni mchawi, ameshawashika akili zao. Nyinyi kinawahangaisha nini? Kibuyu kikiwachukua, kwani sisi tuna hasara gani? Mnakuja kugombana huku nini?
Mama si watu.
Maana mimi sinipo. Kwa nini mkipata mambo, kwa nini hamnishirikishi mimi? Kwa nini mnakuwa mnapigana pigana hapo mbele ya kijiji kila siku?
Mama si watu. Mama si watu. Hawa wote hao unaowaona hawa wanamtetea huyu mchawi huyu.
Na walikuwa wanapanga
Salma sio mchawi.
Hebu
mipango
Ni mchawi, ni
nyamazeni bwana.
mibaya hapa ya kuangamiza kijiji.
mchawi, mchawi.
Wewe.
Nyinyi vigaragosi wake, mbona yaongee kitu, nyinyi mnamtetea tu.
Wewe ubwa nyamaza basi.
Wewe ndio unasababisha. Umeona mpole ndio maana mnaongeongea tu.
Jumbe. Jumbe.
Anawatumia nyinyi, akili zenu wameshazikamata. Ndio maana hapa sasa hivi anawacontrol nyinyi. Anawatumia vibaya ili mtetee. Umeona? Wewe ni mchawi, utaondoka na hao vigaragosi wako.
Juma, hebu nyamazeni basi.
Ubwa mdomo wako atakuponza.
Tulieni basi nyie. Yaani wewe Juma na Ubwa kabisa mna kazi ya kupigana mbele ya huyu mchawi. Hao wameshanywisha dawa na wewe Mdoe. Sasa hivi umefika kipindi sasa ni wewe ni Salima, kila saa unamtetea Salima. Hata siku ambao anakula hiyo nafsi yako ndio utaelewa. Na wewe Jumbe umekuwa kama kibaraka sasa hivi. Hutaki kuelewana na wenzako kisa Salima Salima. Wewe Salima amekupa nini?
Wacha niwe kibaraka.
Wewe ni mchawi, huyu mchawi anayechukua nafsi za watu.
Na wanapanga pia mipango mibaya
Mimi mshenzi, mimi mshenzi.
Nyie hapo
kuua watu.
Unatakaje?
achaneni, achaneni. Nyie acheni. Kama wao wanamtetea, hata akichukuliwa na hicho kibuyu watajua wenyewe. Hebu tuondokeni, acheni ujinga wa kupigana pigana mbele ya kijiji kila siku.
Hao wanapanga mipango ya kuchukua roho za watu kwenye hichi kijiji.
Wewe ubwa tuondokeni.
Alafu wewe, alafu nyinyi.
Wewe twendeni basi.
Nyinyi jiangalieni sana.
Tuondokeni.
Mtaondoka kwenye hichi kijiji pamoja na huyo mchawi.
Wewe ubwa twende bwana.
Nenda huko. Ni vipi?
Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii?
Ndizi za leo tamu.
Tamu sana. Salima leo amejitahidi.
Lakini mama, hata juzi Fatuma alichemsha mihogo ilikuwa mizuri tu kama leo.
Leo umezidisha Salima bwana. Dada Salima ndiye anatakiwa apike kila siku. Leo amepika vizuri.
Kwa mimi siwezi kupika, da Salma peke yake ndo anaweza.
Unaweza, lakini Salima amezidi.
Ah, mama. Hata nyinyi mnajua kupika vizuri.
Salima amezidi. Na wewe unajua. Lakini Salima amezidi.
Sasa mimi naona kesho mama ndo apike. Ingie jikoni upike.
Mpike na nyie mpo.
Yaani mama apika na kati sisi tupo.
Sitaingia jikoni kupika, nyie mpo.
Zamu ya mama nitapika mimi, afu zamu yako utapika wewe mwenyewe.
Nisaidie na mimi.
Yaani wewe mimi nikusaidie? Ko mimi sikusaidie, utapika mwenyewe.
Sasa nitakuwa mama apike ili tuone chakula chake na yeye kama kina ladha kama hii.
Mpo, pikeni mimi nitakula. Nawapenda wanangu, na nyie mpendane. Salima, umpende mdogo wako na wewe mpende dada yako.
Sawa.
Mpendane wanangu jamani.
Mimi nampenda Da Salma sana.
Jamani, nawapenda watoto wangu jamani.
Oh, machozi yatakauka lini?
Mimi naona kila siku tupike.
Kila siku.
Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Afu wewe Amosi wewe. Sikia. Yaani wewe siku ile mwenyekiti anaweka kikao, afu wewe unakuja unaongea tu, unaongea tu, afu uelewe kinachoendelea, si ndio? Unajitoa fahamu, si ndio?
Kwani kuna shida gani? Kumbuka yule ni mtu mzima yule. Yule kama baba yako yule. Umesikia wewe?
Wewe unaongea nini? Mwenyekiti mwenyewe hajielewi, anapokea watu wasioeleweka, wageni wanakuja tu hapa, afu unakuja unaongea kitu gani? Utajambia nini wewe?
Mwenyekiti ndio mwenye miliki yote hapa. Umenielewa eh? Alafu yule ni kama mzazi wako, lazima umheshimu. Sio unapayuka payuka tu vile unavyojisikia wewe.
Kwa hiyo unaungana na mwenyekiti, mauaji yanayotokea hapa nyinyi ndio mnasababisha, si ndio? Ndio mnasababisha. Yaani kajua hata kama utakuwa upande wangu mimi, kumbe unakuja unaongea upumbavu.
Mimi siwezi kuwa upande wako kwanza. Hata siku moja. Mtu hujielewi. Umenielewa eh? Wewe unadhani kwamba mimi naumia?
Sasa nakwambieje, huyo mwenyekiti wako na wewe mwenyewe, mimi hapa kijijini nitafanya kitu kibaya au hujanijua vizuri wewe. Yaani wewe nitakufanya kitu kibaya na wewe mwenyekiti wako, sio hataki kuelewa. Anapokea wageni tu, anakuja wageni wa ajabu ajabu, mauaji yanatokea tena una support.
Acha ubini wewe. Wewe unajijali wewe. Unajijali wewe. Eh? Kumbuka wote ni haki sawa. Umeelewa eh?
Sio kama najijali mimi. Ameitisha kikao na wanakijiji ambao wanawajua yeye, si ndio? Wasi wamefanya kikao, kiko wapi kilichofanyika mpaka sasa hivi? Kiko wapi kilichofanyika? Amefanya ubaguzi, angeita wanakijiji wote tuje hapa. Amechagua wanakijiji wa kuongea nao, si ndio?
Alafu nawe unakuja una support. Wewe ulikuwepo kwenye hicho kikao? Wewe mwenyewe hukuwepo. Unakuja kusikia afu unakuja kuingilia mambo ambayo hayakuhusu. Wewe unakuaje wewe? Badilika wewe.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba mwenyekiti kwamba hana maamuzi, si ndio?
Hajiwezi na hawezi, hana maamuzi yoyote ya kufanya.
Ngoja nikwambie Koleshi. Wewe ni mjinga tu.
Kwa mimi ni mjinga.
Haujielewi.
Kwa mimi sijielewi. Hivi unamchukuliaje mwanangu?
Ndio.
Oe.
Alafu wewe ndio wale wale tu.
Hebu acheni basi na nyinyi.
Si ndio hao wageni tunaosababisha yanafanyika mambo ya ajabu. Alafu unakuja una support nini? Wewe unamjua alikotokea huyu?
Acha ubini wewe.
Ubini kitu gani?
Wewe unajijali wewe tu. Alafu sikia nikwambie wewe.
Alafu nawe unakuja unaingilia tu mambo. Alafu nyinyi wageni hatuwataki hapa kijijini. Mtafute sehemu ya kwenda, sawa? Alafu wewe Amosi wewe na mwenyekiti wako mtafanya kitu mbaya nyinyi.
Amosi. Shida nini, mbona mnagombana gombana ovyo?
Shamba tu.
Njoo. Njoo. Simama. Simama tena mwanangu. Tena. Angalia usiumie. Pole pole.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani?
Sana rafiki yangu. Leo inabidi ubaki unipikie, maana nimemisi chakula chako.
Yaani inabidi tubaki mpaka jioni.
Ah, Mwajabu leo kweli unanifurahisha. Yaani mimi nibaki hapa na familia yangu itapikiwa na nani? Mama, nisubiri mama aingie jikoni. Mimi si nitaona aibu.
Sikuna zai kule jamani.
Ah, mama anapenda nimpikie mimi. Kwa hiyo zamu ya mama naenda kupika mimi.
Wewe unanitambia na familia yako. Ana mimi. Naona sasa hivi ushaanza kunisahau. Hamna shida bana. Lakini tubaki baki bana.
Yaani
Si unamwambia tu.
hapana. Ngoja niende nikampikie mama kwanza, alafu utanibakizia uporo wangu. Mwajabu, siwezi kuruhusu mama aingie jikoni apike wakati mimi nipo. Mimi leo natakiwa niende nikapike. Alafu leo ilikuwa ni zamu ya mama kupika. Naenda kumsaidia mimi kupika chap chap, alafu nitarudi. Kwa hiyo wewe pika, alafu utanibakizia uporo.
Mimi nilikuwa nataka unipikie.
Hapana. Mimi siwezi kumwacha mama akaingia jikoni hata. Naenda mimi naingia napika chap chap.
Mafatuma, nasikia kuna ugeni mwingine kwenye kijiji chetu. Na wakati nakuja huko kuna kijana nilipishana naye ndiye kando miongoni mwa hao wageni. Na nasikia mwenda kupokea kule kwa mwenyekiti, yeye imekuwa kuja mkapokea kirahisi namna hiyo.
Mimi nilikataa. Mwenyekiti akakubali kuwapokea. Na wanakijiji wengine wakakubaliana na mwenyekiti. Sasa mimi nitafanyaje? Lakini mimi nilikataa.
Na sina imani kabisa na hili swala Mafatuma. Mafatuma, ina maana una wasiwasi kabisa na hili jambo? Sina amani kabisa na hao wageni. Kabisa sina amani na hilo swala kabisa Mafatuma.
Lakini mwenyekiti katoa mwezi mmoja tukae nao, tuwachunguze. Kama watakuwa wanadamu wema, tukae nao. Kama watakuwa ni wabaya, tuwafukuze.
Bora tu hata iwe hivyo.
Hata mimi hapa kuna mgeni niliopewa nikae naye hapa. Anaitwa Salima.
Uogopi? Unakaja na mtu ambaye umfahamu.
Sasa nitafanyaje na mwenyekiti ndio kasema?
Haya.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna ona. Masikini nafsi yangu, kibuyu, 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 chanzo cha hofu, kilio na ukame. Yu wapi mkombozi? Kibuyu cha tuangamiza.
Ah, mama bwana. Acha, sijakwambia uje huko usaidie kufua. Wewe kaa tu unisubiri nimalize kufua alafu tutaondoka. Mimi sijakuita huku uje ufue mama yangu. Mimi nimekuita huku uje unipe ushirikiano tu wa maongezi. Mimi nitafua mwenyewe.
Acha tu nikusaidie mwanangu. Acha tu nikusaidie. Kwa mimi siwezi kufua nguo zako.
Unaweza kufua lakini nimekwambia uje huku unipe ushirikiano wa maongezi tu, nitafua mwenyewe.
Acha tu nikusaidie jamani. Acha tu nikusaidie mwanangu.
Ha. Basi mimi mama ngoja nafua afu unasuuza.
Haya.
Yaani hapa nafua haraka haraka tunawahi nyumbani.
Tunaondoka sasa hivi.
Mama. Na wewe siku hizi sijakuona ukifua muda mrefu au nguo zako hazichafuki?
Ah, unaomba nguo zangu zichafuke? Unaambia nguo zangu zichafuke?
Sasa mama, sijai kukuona ukifua, hujaleta nguo zako nikakufulia.
Hapana. Za kwenu ndio zinatakiwa zichafuke kwa sababu na mara mnahangaika, mnaenda huku, mnakata kuni, mnafanya hiki, mnafanya ibidi zichafuke za kwenu. Mimi sio mtoto mdogo.
Kwa hiyo mama, sisi watoto wadogo ndio tunachafua nguo.
Sasa je, si mnahangaika hangaika?
Lakini unabidi na wewe ulete hata kama ni mbili nikufulie.
Sasa nakupenda mwanangu.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia, oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.